Huyu mwingine ni shoga tu, lazima tupime nikakojoa, tupime nikakojoa, tupime nikakojoa, tupime nikakojoa. Huyu mwingine ni shoga tu, lazima tupigane, lazima tusonyane. Yaani tuweka hadi mabifu. Kuna siku tukasema leo tunakutana sehemu tupigane, kila mtu amfundishe mwenzake adabu, warudi nyumbani tuheshimiane tangia siku hiyo. Na wale ndio walikuwa wananitangazia kwamba mimi nina mimba. Wale pale ndio walikuwa wananitangazia kwamba Mariamu ana mimba, sijui ni nini. Kweli nikarudi zangu nyumbani, ila hiyo siku hela ilikuwa sina, nilikuwa nimesema tu. Lakini nikaenda nikakutana na yule mwanaume ambaye alinipa mimba. Nilivyokutana naye tukaanza kuongea, akaniambia hivi, ngoja nikwambie kitu. Kuna siku alikutana na mimi, akaniuliza hivi una mimba leo? Nikamwambia mimba sina. Akaniangalia tumbo lake, akasema mbona leo kama tumbo lako linakuwa kweli kubwa, ila mimba huna. Na yeye akajipa moyo. Ila siku hiyo tulivyokutana, tukakaa chini tukaanza kuongea, akaniambia hivi, Mariamu, nikwambie kitu, na sasa hivi una mimba. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akaniambia hili tumbo kabisa lina, ananibonyeza hivi akasema hii tumbo ni la mimba. Nikamwambia hapana, mimi sina mimba. Akaniambia siku zako naziona. Nikamdanganya, nikamwambia naziona. Akaniambia sikia nikwambie, basi kama una mimba, tumbo lako mbona liko hapa hivi, ukopo tumbo flat, basi huenda una uvimbe tumboni. Maana siku yetu shuleni kwetu siku na mtu alikufa kisa uvimbe. Cha kufanya kesho tutaenda hospitali tukapime. Wapi Bochi? Tukapime, tukapiga tusoni, tuangalie humo ndani kuna nini. Nikamwambia sawa, au kama kuna mimba tujue. Nikamwambia sawa. Lakini baadaye nikashindwa kuvumilia, mimi nikaamua tu nimwambie kwamba nina mimba. Nikamwambia ndio nina mimba. Akaniuliza ya nani? Nikamwambia ya kwako. Akacheka. Ya kwangu mimi? Nikamwambia yeye. Akaniambia mimba sio kwangu, mimba ya Vise hiyo. Yaani usiniambie eti mimba ya kwako. Nikamwambia ningekuwa Vise ningekwambia sasa nikudanganye ili iweje, mimba ya kwako. Akaniambia hiyo siku gani nilikupa mimba? Nikamuelezea. Yule mwanaume akaniambia sikia nikwambie, sikusikii chochote utachoniambia hapo, sijui unielezee nini, uniambie nini, sikuelewi. Yaani hiyo mimba ni ya Vise. Unataka tu nisingizie kisa unanipenda. Mimi nakujua unanipenda sana, kuniacha uwezi. Kwa hiyo choamua tu nisingizie ilo toto, ili mradi ile toto langu, ili mradi uzae na mimi. Baba hilo futa. Hiyo mimba ya Vise ipeleke ulipoitoa. Nikamwambia Dave usiseme hivyo. Nikamwambia mimba ya kwako. Tumeongeaongea baadaye kama kanielewa, ni sijui kisa alikopo na mimi pale tupo pamoja. Akani yani kanalia, akaniambia basi nyamaza, nimekuelewa, tutajua tufanye nini basi na hiyo mimba. Nikamwambia sawa, nikarudi nyumbani. Nilirudi nyumbani, lakini sikuwa na uhakika kama na mimba tu, niliongea. Nikaenda kumalizia dada yangu. Dada yangu mmoja anaitwa dada Wada na shoga yangu Saa. Hiyo siku kupo na 500 tu, nilivyomwezea akaniambia shoga yangu Saa akaniambia ngoja nikuongeze jelo tukanunue kipime leo tupime tuhakikishe. Kwa hiyo tukaenda hadi pharmacy. Kusema kweli ile tunaingia pharmacy hatujasema tulichotumwa. Tumetoa hiyo buku. Yule mwenye pharmacy akasema najua mnataka kipimo cha mimba. Hii nikachoka. Nikasema hii kajuaje? Tukaanza kuangalia mimi na shoga yangu. Kweli katupa kwa kipimo cha mimba. Sasa tukaanza njiani tunaanza kujiuliza, huyu dada kajuaje kama sisi tunataka kipimo cha mimba sisi? Akasema sasa ndio ujiulize. Huenda unayo shoga yangu. Nikamwambia huenda. Akaniambia sasa utaambia nini mamako hata ukiwa nao pote ile apote. Nikamwambia hata nikiwa nao. Kusema kweli mimi maisha yangu yote tangia nasoma nilishapaga. Kusema kweli mimi mapenzi yalianza form 3. Nilisema ni siku nitao, maana mimi mashoga zangu wanasema sijui mimi nitoa mimba, nikamwambia siku nitaopata mimba. Mungu nikijaribu tu kutoa sijui nichukue kitu fulani nitoe. Yaani niue siku hiyo hiyo. Yaani hata usinikwepeshe sijui unione huruma sijui itoke sijui unipe maumivu. Yaani niue siku hiyo ndio iwe kifo changu na watu wajue huyo mtu kafa kisa anataka kutoa mimba. Kweli nikasema Mungu wangu, na nilishai na kweli Mungu unajua ukiweka nazi na yeye anaisikiliza. Kwa hiyo nikasema hapa nishasema kwamba nikitoa mimba sasa nachojikuta na dedi. Kweli nilipofika pale kwa dada Ada akachukua kile kipimo nikakojoa, akapima, alivyopima mstari ulitoka umekolea, yani kwamba mimba imekomaa mpaka imekomaa tena. Yani kupo na yani mimba miezi 4 na 5. Nyekundu. Nikasema mama yangu. Bwana nililia. Nilikaa chini maana siku hiyo sasa ndo nilikuwa nimethibitisha kama nina mimba. Nilikuwa nimebeba samaki. Kwa maana nilikuwa napenda kupika vitu. Nikipika kitu nakipenda nipike, lakini nikikipika nakula mwenyewe nasema hiki kitu kibaya, lakini tunaendelea kula kitu. Mashoga zangu ndo maana aligundua kama mimi nina mimba. Sasa naweza nikakipika kitu afu nikasema hiki kitu kibaya afu kuna kila. Kweli nimenunua zangu samaki usiku nimeshua dipozi. Nikasema Mungu wangu, Kama hii mimba mamangu nitamweleza nini? Mamangu ndo baba, ndo mama. Nyumbani yeye ndo tunamtegemea pale tule. Tena mimi naenda kuongezea mzigo. Nitasema nini? Akaniambia dada, haina shida, unaweza ukamwambia kama mwanaume mwenyewe anakubali na kama mmeelewana. Na anaweza kukwambia si anasaidia bwanako, si ndo anakulea mimba yake. Sasa mamako ana shida gani? Ila sasa shida ikiwa mwanaume mwenyewe kaikataa. Mimi nikajipa moyo baba, nikasema mwanaume kaikubali. Mwanaume jana yeye katuambia twende bochi, sasa leo tena nikimwambia nina mimba, si atakubali, atasema sawa, itakuwa tumerahisisha mambo. Kweli nikamwambia sikia, nikwambie mimi nina mimba ukweli, sijui nini. Akaniambia ah, una mimba? Nikamwambia ndio. Akaniambia sawa, kama una mimba ya nani? Nikamwambia si ndio ya kwako. Akaniambia sikia, nikwambie usijikute chizo, usijizime data. Mimi hiyo mimba siitaki na sio mimba yangu. Mimba ya Vise nishakwambia. Na mkaka fulani anaitwa Hussein. Akaniambia mimba ya Vise kama sio ya Vise ya Hussein, sio ya kwangu kabisa, mimi naomba uniache. Nikamwambia sawa, ama sio ya kwako. Kweli nikarudi nyumbani. Kusema kweli kumwambia mamangu alikuwa anashindwa. Nikasema potelea pote, mamangu simwambii kama mimi nina mimba. Kweli kumbe mamangu mimba yangu alijua tangia na mwezi. Mamangu ashajua huyu ana mimba. Na mimi aliniacha tu. Sababu alijua nikimwambia labda anaweza akaenda kuitoa. So hiyo tena si wasichana. Mwenzake akaenda kumwambia mwenzie akamshauri. Chobo kaichomoa mbali kafa huko. Akaamua tu na yeye anune ajifanye kama ajui kama mimi nina mimba. Kweli ilifika nikarudi nyumbani siku nimelia napika kuna lia najiuliza nitamwambia nini mama? Yeye ndo baba, yeye ndo mama. Ndugu zake nao wale ninavyowajua wataeleza nini? Mimi mbona leo Mungu wangu nakufa maisha yangu ana nikasemaga sijui ninywe sumu nife. Nikasema nikifa nishaambiwa ukijiua unaenda motoni moja kwa moja, sababu Mungu akakataa dhambi kujiua. Nikasema ngoja, hapana, ngoja tu niishi hivyo hivyo. Kweli nikanamtumia kila siku test yule mwanaume kwamba mambo poa, kwamba mimi na mimba sijui. Yeye akasema naomba uniache, naomba uniache na maisha yangu. Naomba wewe mbona unapenda kunifuatilia? Nishakwambia nikajikataa, yani niache, fuata maisha yako. Kweli nikaamua kumwacha, nikafuata maisha yangu mpaka mimba yangu ilivyokuwa. Na mama hata siku moja hajawahi kuniuliza mwanangu, ni mimba ya nani? Hajawahi kuniwasha chini kuniambia mwanangu, ni mimba ya nani? Kila kitu ninachotaka sikufichi. Kila kitu ninachokitaka namwambia mamangu. Mamangu ndo anaenda kununua. Mamangu anaenda kukopa kwa ili mradi tu mimi nile. Yaani ikiwa nimemiss kuku ananunulia shika ule. Ukiwa nimemiss nini? Yaani kama sasa yeye ndo kama ndo baba sasa mwenye yule mtoto. Wakati baba ya mtoto yupo na ananiona kila siku na tumbo langu ninapopita, ananiona. Kila siku nikimwambia, siku moja siku hiyo mama kapika hela ana kanipa tukanipa hela tupike tembele na ugali. Hiyo siku sijisikii kula kile chakula. Nikasema hiki chakula mimi leo sili. Kumwambia mama kwamba sijui mama hiki chakula sijisikii, nikasema roho inaniuma sababu Yesu tumbo lake kwa nini namtesa hivi? Kwa nini namfanyia hivi? Siku nikaamua nimtumie mwenyewe baba yake message. Nikampigia, nikamtumia kwanza message nikamwambia mambo poa, mzima mzima. Mimi na shida, na shida gani? Na shida na hela shilingi ngapi? 2000. Ah, ya nini? Nikamwambia tu na shida, nasema nini nikupe? Nikamwambia la, shida yangu sijatoka usiku hadi leo asubuhi. Nina njaa, naomba tu nitumie 2000 nikanunue kitu nile. Ha, kacheka kaka, chizi nini wewe? Kama hujaa nikusaidie nini? Tafuta hela utapojua wewe ili mradi ule. Nyo tena ukomo kunitafuta kuniambia mada. Nikamwambia sasa kwa nini uliniuliza shida gani? Ya nini? Yote maswali. Kwa hiyo ulikuwa unanikejeli, ulikuwa unanienjoy ili mradi ujue mimi nina shida sana. Akaniambia ndio hivyo. Achana na mimi kwanza, shobo tu nanitumia tu. Ushaona ushai kuona mimi nakuchukua simu yangu na kutumia test wewe kwamba Mariamu mzima?